Najisikia poa kwa mara ya kwanza kuchukua kombe na klabu hii kwa sababu ni historia yao. Ni historia yao ya mara ya kwanza kuchukua kombe. Kwa hiyo na mimi ni part ya mtu ambaye nimehusika, kwa hiyo namshukuru Mungu.
Tuambie, licha ya kuwa machampion siku hii ya leo, wamewapa ushindani wa namna gani Al Hilal?
Al Hilal ni timu kubwa kuliko Singida. Tunalikubali hilo, na hata ukiangalia wao wapo klabu bingwa, sisi tupo ile nyingine. Kwa hiyo hata ukiangalia msimu uliopita mechi zake alizocheza aliongoza kundi lake ambao kuna Yanga sijui kulikuwepo kuna Siaja wale, yani tofauti tofauti. Kwa hiyo ni timu ambayo ina experience na wachezaji quality wamezoeana, tofauti na sisi ambao ndo tumeanza tu kujiokota okota ambao tunaungana ungana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ametupa mechi nzuri tu. Kwa hiyo katika maandalizi yetu ya game yetu ijayo ya kimataifa.
Tuzungumzie kwanza kuhusiana na namba yako ndani ya Singida Black Stars.
Namba kivipi?
Ushindani wa namba.
Singida na wachezaji na quality. Kila position na ushindani wa namba. Kwa hiyo mwalimu atamtumia mtu kutokana na mahitaji ya mechi ya muda huo. Kila mchezaji ana quality nzuri tu.
Tuambie nini ambacho cha ziada utakifanya kuhakikisha kwamba unaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza?
Ni kuhakikisha kufuata maelekezo mwalimu nini anachokitaka na kukifanyia kazi na kuboresha baadhi ya matatizo ambayo mwalimu anayahitaji kuweka sawa ili mradi kuwa bora zaidi.
Na mashindano yalikuwaje kiujumla?
Kwa upande wetu sisi Singida tumeyachukulia mashindano haya kama kipaumbele zaidi kwa sababu ni muda sahihi wetu sisi wa kufahamiana kwa kikosi chetu, kwa sababu ukiangalia kwa kikosi chetu ni wengi kama hatukuwa msimu uliopita pamoja. Kwa hiyo kama tumeungana sasa, tunaanza, walimu wanaangalia sasa nimweke nani nani na nani ambao combination yao itakuwa poa nani na nani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, kuna kitu tunapata kidogo kidogo, japo sio kikubwa, ila alhamdulillah.
Baada ya hapa mtaelekea Rwanda kucheza dhidi ya Rayon Sport katika michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika. Unaweza kuambia nini mashabiki wa Singida Black Stars, lakini pia kwa wewe kama mchezaji, hii inakuwa ni furaha kiasi gani kwako?
Kwa kuambia mashabiki waisupport kwa sababu wana timu nzuri, wameiona kwenye michuano ya CECAFA, waendelee kuisupport. Pale kwenye mapungufu tutawafanyia kazi, kwa sababu walimu pia wameangalia, wameona hakuna mazuri ambapo anakosa mapungufu. Kwa hiyo na imani tutafanyia kazi kujiandaa na michezo yetu hiyo miwili ambayo tunajiandaa mbeleni na kimataifa. Na imani kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitalifanyia kazi na itakaa tu sawa.
Unaona kama kidogo una changamoto hiyo?
Sijui, wao ndo wanaona.
Kila la heri.
Asante.